Uliza ujibiwe. Sasa unajua hawa watu wanauliza maswali kwa mada. Sasa muda wa maswali umefika. Sisi ndio tulianza kupeleka mada, hivyo hatuwezi kujiuliza swali. Kwa hivyo swali inatoka kwa Waislamu. Dakika 3 kuuliza, dakika 5 kujibu. Alafu muulizaji anarudi dakika 3 ili aseme kama amejibiwa ama bado. Kwa hivyo Waislamu mna dakika 3 kuuliza swali, kujenga swali ndani ya mada 3 minutes, alafu inajibiwa na dakika 5. Karibuni. Alafu tukimaliza mkutano na Waislamu, Wakristo msiende, maana tuna mafundisho mengine zaidi ya haya. Tukimaliza tu tukienda swali moja moja, Waislamu tunawaachilia wanaenda, alafu Wakristo wengine mnabaki tuweze kusoma mambo mengine. Haya, swali
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawaida yangu sina matatizo na sitoi andiko, nauliza tu maswali. Swali langu, wapi katika Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo inasema Allah, sikiliza, Allah siyo Mungu wa kweli? Allah siyo Mungu wa kweli. Wapi katika Biblia inasema? Asalamu alaikum.
Unagoja. Yaani unataka Biblia iseme Allah wa Qur'ani ni Mungu wa kweli. Kwanza Allah si jina, ni sifa. Kusema tu Allah ni kusema Mwenyezi Mungu. Unaona eh? Nitajibu tu saa hii. Wewe ngojea. Wewe tulia. Alafu sasa tunaulizana sasa. Hapa tuko na Allah wawili kulingana na lugha. Kiarabu, Mwarabu akisema Mwenyezi Mungu kwa Kiarabu anasema Allah. Kwa hivyo tukisoma Biblia ya Kiarabu mahali kumeandikwa Mwenyezi Mungu itaandika Allah. Sawa eh? Sasa tulikuwa tunaulizana Mwenyezi Mungu wa Biblia na Mwenyezi Mungu wa Qur'ani yupi wa kweli? Hiyo ndio ilikuwa mada. Sasa mimi nikitoa kwa Biblia ya kwamba Mwenyezi Mungu wa Biblia ni Mungu wa kweli, basi nyinyi Waislamu wote mkuje kwa kanisa mara moja. Kama hivyo ndio mnataka. Msomaji, sasa mimi nitawatolea, hebu nisaidie Wathesalonike wa kwanza 1:9 na 10.
Mwalimu,
Yaani mimi hiyo ninatoa cash. Hakuna andiko ala wa Biblia si wa kweli, lakini Biblia inasema msiwe na miungu mingine, muwe na Mungu tu mmoja aliye hai, aliyeumba. Shida ya Waislamu, mumemwacha Mungu wa kweli aliye hai, aliyeumba, mukaenda kuabudu Mungu asiye wa kweli, asiye hai, asiyeumba. Hiyo ndio shida yenu. Soma andiko.
yeye inasema Wathesalonike wa kwanza 1:9, ndani ya kitambo ambacho hakihitaji bismillahi kikatukuka.
Ehe. Ndio. Kimetakasika. Unajua Qur'ani mpaka useme a'udhu billahi mina shaitani rajim. Yaani una
Unasema Mungu akukinge na shetani. Haya, inasema kwa kuwa
Ehe. Yaani Qur'ani ukisoma mpaka shetani akuinde. Ehe.
wao wenyewe wanatangaza habari zetu kwenu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu,
Ndio. Ehe. Jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu, kama vile tumeingia hapa Kakuma. Jinsi kulivyo kuingia kwetu, ehe,
na jinsi mlivyomgeukia Mungu
na jinsi mlivyomgeukia Mungu, mkaziacha, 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 alafu
mkaziacha sanamu, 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 ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, wa kweli,
Mungu aliye hai wa. Kwa hivyo Waislamu wa Kakuma wageukie Mungu wa, wasitumikie masanamu.
wa kweli, masanamu.
Hiyo ndio Injili, ndugu zangu. Hata kiboko ya Wakristo amesema ni hapo hapo.
Nimekubali.
Nimekubali. Sasa yeye ananiuliza swali katika mada yake, anauliza Dasha, naomba uniambie Mungu wako anaitwaje? Nitatoa Mungu wangu anaitwaje, alafu nikugeuzie kibano, Mungu wenu anaitwaje? Kwa sababu ala si jina, ala si jina, ni sifa.
Ni kusema Mwenyezi Mungu, si mmetoa nyinyi wenyewe? Allah maana yake Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sasa huyo Mwenyezi Mungu wenu anaitwaje? Ama ni nameless?
Hiyo ni kibarua.
87 Zaburi inasemaje?
87:13. Inasema 87
13 87 13 kweli? Anipe nisaidie basi 6:2 kutoka.
6:2 Kutoka
Kama si 87 89 13.
89:18.
That 18. Inasemaje?
Inasema maana ngao yetu na Bwana.
Hey. Hapana, 6:2 kutoka.
Inasema 6:2 Kutoka.
Inasemaje?
Inasema hivi,
Ama Zaburi 83:18.
inasema 83:18.
83:18. 83:18.
Inasema hivi, wajue ya kuwa
Inasemaje? Wajue ya kuwa
wewe itoe jina lako
wewe uitwae jina lako ate nani?
Yehova. Yehova
Haya basi, nitawagoja tu kwa dibaji. Mimi najua lazima wataenda. Na wagoja hapo niwapigilie msumari wa inchi 9. Sasa Mungu wetu
ana jina, ana jina.
anaji. Mimi naomba leo ipatikane hapa Kakuma jina la Allah anaitwa nani?
Tukua Waislamu,
Yaani leo nitaswali na wao kwa msikiti.
mimi nitaitwa Abu Jahal.
Na hiyo ni jina balaa naye. Sasa dakika zimeisha eh? Haya sawa, karibu.
Haya. Du. Yaani swali dogo tu mtu unakuja unasema oh, du. Maskini sana. Mimi namuonea huruma kwanza mwenye amekuleta hapa. Kwa sababu ameingia du. Hata nisiseme. Soma hiyo kwa sababu gani kasema sijui huu Allah hana jina 17 110, nimfundishe jina ya Allah alafu nitambe sasa kwa sababu uwanja ni yangu sasa hii. Soma hiyo.
17:110 Qur'ani.
Aha.
Kul ud'u llaha, sema muombeni Mwenyezi Mungu, muombe kwa jina la Allah.
Aha. Subiri kwanza, tumuombe Mwenyezi Mungu. Ukisikia jina la inamaanisha nini? Tatizo shule, lakini sasa hii ana bahati kwa sababu gani kaja kufundishwa hapa Kakuma? Na hapa Kakuma kuna walimu wengi tu wa kufundishwa. Kasema sijui huu mimi nina muumba, hebu soma muumba wake ni nani?
Muumba wake ni nani?
54:5 Isaya.
54:5 kitabu cha Isaya kinasema, kwa maana muumba wako ni mume wako.
Hamjui? Aha. Kwa maana ni nani? Huyu ni Mungu wake, ni mume wake. Ndio maana anasema oh, Mungu ni Bwana. Takbir!
Allahu Akbar.
Asije kurudia kusema Mungu ni Bwana. Kwa sababu gani? Kila mara anarudia tu. Mimi nilikuwa namwacha kwa sababu hata nilikuwa nimeweka kiboko yangu pale nimhurumie tu, lakini sasa nimeamua kuja na kiboko. Sijui nimcharaze, acha tu nimcharaze na maana.
4:21 Korinto wa kwanza.
Hebu acharaze, hebu nipe hiyo kwa sababu ni tamu sana, siwezi kuacha.
Acharazwe hivyo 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 hivyo.
Aha.
Wacha nisome kwa utaratibu ili asiwapeleke watu kanisani.
Soma kwa upole pole tu aelewe. Aelewe.
4:21 Korinto wa kwanza
Inasema, alafu anasema mimi nitakuwa Muislamu. Kwanza sisi hatuna haja na yeye. Kwa sababu gani? Akiwa Muislamu tutasumbuana tu kule peponi. Mimi mwenyewe nataka kuoa wake wengi kule peponi, lakini yeye akiingia pale atatunyima.
inasema mnataka vipi?
Aha. Mnataka vipi?
Nije kwenu na fimbo au nije kwenu kwa upendo?
Nije kwenu na fimbo? Unaona? Yaani
Ni swali.
acha nisiongee tu mwalimu, unajua vitu vingine bwana. Kwa hiyo hapa swali hajajibu. Niliuliza swali, wapi andiko kwenye Biblia inasema Allah sio Mungu wa kweli? Katoa.
Hajatoa.
Njoo utoe hapa, acha malalamiko na uje uliza swali hapa.
Okay, haizuru. Haya. Sasa kwa sababu mimi swali nilikuwa nishajibu, ninataka niweze kuuliza swali na kama dakika zangu zitabakisha nitaweza kurudi katika kile ambacho amedai hajajibiwa. Mimi kwanza nimetoa, hebu rudia Wathesalonike wa kwanza 1:9 na 10. Mimi naomba leo ipatikane andiko Allah ni Mungu wa kweli aliye hai. Basi mkutano iishe. Allah ni Mungu wa kweli aliye hai.
Soma andiko hilo.
Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, wa kweli,
Aha. Ndiyo. Aha. Nani? Safi. Mungu aliye hai. Ati nani? Mungu aliye hai wakwe.
wa kweli,
Kwa hivyo Wakristo leo wakiulizwa Mungu wao watasema Mungu wao yuko hai na ni wakwe.
wa kweli.
Mimi naomba andiko, Allah ni Mungu wa kweli na ako hai.
Asalamu alaikum.
Hakika hakika ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa haki.
Hakika hakika ndiyo Mwenyezi Mungu ni Mungu wa haki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa haki.
Hiyo ni Kiarabu, Kiswahili ni Mungu wa kweli.
Ndiyo ikuisema hak dhalika bi anna Allaha huwa alhaq. Hivyo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa kweli kwa Kiswahili, si ndio hivyo?
Aha, ni hivyo kwa sababu, lakini hajasoma Kiarabu, atakuja kupinga hapa.
Shida ni Kiarabu. Nenda madrasa tukufundishe Kiarabu sasa. Ufike, sisi ni walimu wa madrasa huko tunafundisha bure. Sasa amekuja hapa kutuambia kwamba anataka andiko kwanza, tumeshamjibia andiko. Alafu ya pili ni kumfundisha huyu Yehova huyu. Wewe umekuja hapa kudai Mungu wako ni Yehova, umesoma kitabu cha Kutoka 6. Hebu tuanga Zaburi 68:4. Alafu atuambie na huyu ni nani?
Zaburi ngapi?
68:4.
68:4 Zaburi inasema,
Inasemaje?
usitufundishe kazi. Ngapi mwalimu?
68:4 Zaburi.
Mwimbieni 60 na ngapi?
Hapana. 68:4.
Ni hiyo mwalimu.
Ndio hiyo hiyo.
Haya.
Hapana, 64:8. Hebu pige.
64:8.
Ndio.
Ndivyo watakavyo kuanza ulimi wao.
Ndio. Hapana, andiko ni 68:4. Kwa jina la Yahu. Yani inasemaje? Endelea kidogo. 68:4. Ama Biblia inakupiga chenga kwa sababu haina bismillah. Ama Kiswahili kimeisha. Tuendelee mwalimu wangu. Muda unaenda. Ama achana na hiyo. Naona inakupiga chenga kidogo. Umeiona?
Mwalimu, unajua ulikuwa unasahau hata.
Naam.
Anasema waache wapige dibaji, tunapiga hiyo dibaji.
Oh, dibaji.
Kama yeye ni mwanaume aje arudie.
Ipige sasa.
Hatuna huruma sisi, tunakufuata pale pale.
Endelea.
Inasema hivyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Inasemaje? Hii ndiyo kazi yenyewe. Ndiyo.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndiyo. Endelea. Endelea.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba jina la Mungu katika Agano la Kale.
Ndiyo. Jina la Mungu. Mmeelewa? Jina la Mungu katika Agano la Kale, tumuite Mungu, tumuite Yehova.
Inaendelea mwalimu,
Wakachanganyikiwa. Endelea.
Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Au Bwana Mungu. Na yote haya ni maandiko. Wakasema tumuite Yehova au tumuite Bwana Mungu. Wakasema huyu ni Bwana. Ndio hapa kaleta kitabu cha 45:6 kitabu cha Isaya. Bwana wako ndiye muumba wako. Wa kwanza huyo akasema Bwana ni muumba na huyo Bwana ni Mungu. Walikuwa hawajui jina la Mungu litaitwaje. Wakaja katika kitabu cha Kutoka 6:2 wakaanza sasa kuandika. Wakaandikaje? Musa anamwambia Mungu ya kwamba wewe sasa nitakapokwenda kwa mataifa ya wana wa Israeli nikawaambia jina lako ni nani? Mwenyezi Mungu akasema utaniita ukawaambie mimi jina langu ni Yehova. Mara ya kwanza kalificha jina lake. Wapi? 3:13 Kutoka. Endelea.
Akutoka Warudi.